Leo ni siku nyingine tena, siku ya furaha kabisa, kwa maana kwamba tumeamka salama salimini. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Salama aleko.
Alaikum salam. Leo ni Jumapili njema kabisa. Ya, ni siku ya kumwabudu na kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu ili Jumatatu ya kesho tuwe wapya mbele ya uso wake.
Leo ni siku ya Jumapili, nimekuja kwa surprise tu, nikategemea kwamba itakuwa ni vigumu kukukuta nyumbani, utakuwa kanisani. Kulikoni leo upo nyumbani au umeenda misa asubuhi?
Ya, nimejiconnect na ndio maana mmefika hapa, mmenikuta niko live TV sababu Boniface Mwamposa huwa na Jumapili anakuwa live TV alafu na Channel 10. Kwa hiyo leo sikujisikia kwenda kanisani kutokana na hali ya hewa ya baridi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua mmenikuta hapa nimejiconnect. Kwa hiyo huwa unaweza ukajiconnect kwenye YouTube, kwenye TV yako live nyumbani na ukasali kama kawaida. Mwenyezi Mungu yuko popote. Tume isitumike kijinga. Ni nyakati za dijitali. Tufikie hatua kutoa haki. Mtu anataka kugombea agewe nafasi atumikie wananchi. Usitake wewe tume fulani agombee kwa sababu kakupa rushwa. Ndio hii tabia kwamba umepokea rushwa inaenda kugharimu maisha ya wananchi kwa kumpa nafasi mtu mshenzi tu ambaye ana sifa ya uongozi. Unakuta hizo hela alizokuonga wewe tume ya uchaguzi amekopa milioni hata 500 kula anadaiwa. Huyo akiingia katika hiyo nafasi hawezi kuwaza kuwapa maisha wapiga kura wake. Anachowaza ni kupata pesa, kulipa madeni, kugomboa mali zake alizoweka bondi. Na ndio maana tuna viongozi wanadaiwa utosi mpaka unyayo. Wanasiasa wote wanadaiwa, ni vimeo wote wanadaiwa na matajiri. Kwa hiyo wanapata nafasi. Ndio unaona unakuta mwenyekiti wa serikali za mtaa anauza kiwanja kimoja kwa watu 10 kwa sababu anawaza kulipa deni la zile pesa alizokopeshwa kuhonga wapiga kura. Migogoro inaongezeka, waziri wa ardhi anatabika, rais anatabika kutatua migogoro, mbunge, diwani anakopa. Muda wote wa uongozi wake anawaza kulipa madeni. Hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Serikali inadaiwa Ulaya huko, bado tena viongozi wetu ni wadaiwa. Hatuwezi kuwa na taifa la hivi. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ibadilike. Mtu wewe ti mjasiriamali, kila mtu hapa kaji, si ni asilimia kubwa wa Tanzania ni wajasiriamali. Mimi mwenyewe hapa ni mjasiriamali, mimi sijaajiriwa. Kwa hiyo mimi nikitaka kwenda kugombea utanizuia vipi?
Haiwezekani, unao haki yote ya kugombea
Sasa ni Mtanzania, najua kusoma na kuandika. Sina kesi kwamba labda nimefungwa sijui. Sifa nazo utaniambiaje eti wewe haueleweki unafanya kazi gani? Ni ujinga. Kwa hiyo tufikie hatua tume isitumike kijinga. Na unakuta hata tume kabisa, mimi ninachokijua hao watu wa tume, hata mheshimiwa rais wanamlaumu, yani hata hajawatuma. Ni haya haya yanayotaka vyeo. Sio, unanielewa hapo?
na kuelewa,
Hapo umenielewa? Yaani unakuta kwamba yani sio mheshimiwa rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani michezo inachezeka huku chini. Na ndio maana unaweza ukawa, niwaambie Watanzania, unaweza ukawa mimi sasa hivi labda nataka nikagombee jimbo la Magu kwetu kule. Kwa hiyo kuna watu wanajifanya wenyewe wako karibu na viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi, au wako karibu na mwenyekiti wa Chadema Mbowe. Sio, umeelewa? Wako karibu na Lissu kule juu. Kwa hiyo mimi nataka nikagombee kwa tiketi ya Chadema au ya CCM. Kwa hiyo hawa ndio wanakuja, wewe Konki Master ukitaka kugombea bwana, jina lako lipite tulipeleke kule juu, ushanele weka hapa milioni 300. Kwa kweli mimi naweka milioni 300, jina langu ndio linapelekwa kule juu. Kwa hiyo mwenyekiti ndio anaambiwa bwana, kwenye ile eneo anayekubalika ni Konki Master. Huyu na huyo wakubali. Kumbe mimi napitishwa kwa sababu nimewapa wa milioni 300. Sasa milioni 300 mimi nimetoa, nimepita, nimeingia bungeni. Kwa hiyo nakuwa bungeni kukusanya milioni 300 kulipa,
sio kuwasilisha kero za wananchi.
sio kuwatumikia wananchi. Ndio taifa tulilonalo. Kwa hiyo michezo michafu inafanyika huko chini. Na unakuta hawa wanaotaka vyeo au wanawapambe wao, bwana pale mwenyekiti awe fulani, diwani awe fulani, mbunge awe fulani, ni hawa walio kwenye hivi vyama wanacheza hiyo karata kupata pesa.
Kwa kutumia chama. Na kuna wengine mpaka wanatoa hizo pesa na jina alirudi, unashangaa mtu kapagawa, nyumba imeenda, mali zimeenda. Ushaelewa vizuri? Ana paralyze, so what's your back? Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna michezo hiyo michafu kwenye siasa, ndio maana naambiwa siasa ni mchezo mchafu. Kwa hiyo tume isitumike na hawa watu ambao wako kwa ajili ya kutafuna nchi, hawapo kwa ajili ya kuwanemesha wananchi.
Sawa, asante Konki kwa hiki ambacho umekiongea. Natumaini wale wote watakaotazama video hii kuna la kujifunza kubwa sana. Kabla ya kuendelea na kitu kingine, ningependa bado tuwe msisitizo wako kwa wananchi. Tunaelekea uchaguzi serikali za mitaa. Maliza kwa neno lolote.
Mtanzania yako, kataa kuanzia leo kuchagua mtu kwa sababu kakupa nyama choma, kakupa bia. Utakunywa bia, baada ya lisali moja utakojoa, zitakuwa zimeisha. Na kesho unataka kuzimua, hela kuzimua huna. Sabla ya pombe ukikesha nazo, dawa ni kuzimua, dawa ya moto ni sasa.
Moto.
Umeshapiga kula kwa bia, jamaa limeshaenda Dodoma, wewe hela ya kuzimua huu imeisha, umeshakojoa.
Imeisha.
Nyama choma hiyo sijui na nini imeshaoza tumboni, umeshalisha. Njaa iko pale pale. Vitenge, kofia hizo mpaka zimetoboka toboka hizo, utavaa zitaungua na jua miaka 5. Kwenye eneo lako angalia ni nani anafaa kuwa mwenyekiti wako wa serikali za mtaa, ni mwaminifu, mwadilifu, mwenye weledi wa uongozi, mpe hata kama hajakuonga. Na yule anayekuonga tafuna, kunywa, alafu kwenye sanduku pale piga chini ya paralyze, ajikute yuko Moi Muhimbili huko na madeni yake aliyokopa huko kwa ajili ya kuja kukununua wewe, sawa? Kwa hiyo na pia Watanzania hawa viongozi huko mikoani mikoani wana tabia ya kuchinja ng'ombe, pombe, alafu anaita waganga, zile nyama zinatengenezewa uchawi, pombe zinatengenezewa uchawi. Ukishakunywa na kule ile nyama unakuwa lizuzu. Kwa hiyo unamuona yeye ndio kiongozi bora, unampa ushindi. Baada ya kumpa ushindi yeye anakuwa Dodoma miaka 5 ana habari na wewe. So watch your back, chagua mtu yoyote. Na ndio maana nimefurahi kata ya Kunduchi vijana wapya ndio wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi kugombania mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yale yote aliyokuwa yamekaa kama gugumaji miaka yote amepigwa chini. Shana, kwa hiyo kwa sababu ngoja kwambie Mbengo, wa Tanzania kabla hata sisi hatujazaliwa, labda Tanzania ilikuwa na vyuo vikuu labda viwili tu. Shanaelewa vizuri. Leo kuna vyuo vikuu kibao. Serikali kutokana na kodi zetu inawasomesha wanavyuo. Hii bumu inaitwa bumu. Watu wana graduate chuo, wana degree, wana nini, wana ueledi uongozi, wamesoma sheria, wamesomea uongozi, hawapati nafasi. Unakuta jitu toka enzi ya Mwinyi liko serikalini. Je, hawa wanaosoma waende wapi? Wafanye kazi wapi? Kuna vijana kama na FA, mbona huyu hapo naibu waziri sana perform vizuri? Jokate sana perform vizuri. Juma Aweso waziri wa maji alikuwa naibu waziri, sasa hivi ni waziri kamili. Sana perform vizuri. Kina Mavunde, vijana wadogo wana perform vizuri.
Kuna majina tumeanza kuyasikia si toka wadogo.
Toka wadogo. Jitu bado lipo, likitaka kutolewa linatuma majini, anayelipinga afe, anaelewa vizuri. Yaani yanatumia witchcraft. So Watanzania tutoe nafasi kwa viongozi wapya, tuibadilishe image ya taifa letu, na ndio neema na baraka za Mwenyezi Mungu tutazipata.